Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Tume ya kupambana na ufisadi Kenya yafurahishwa na hatua ya Marekani kumwekea vikwazo aliyekuwa mwanasheria mkuu Amos Wako. Na maafisa kadhaa wa ngazi ya juu wahojiwa na kamati ya bunge la Marekani katika upelelezi kumuhusu Rais Donald Trump. Ni matumaini yangu kwamba hujambo. Asante kuchagua kutazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika VOA. Karibu. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Kamati ya upelelezi ya Baraza la Wawakilishi la Bunge la Marekani inaendelea kusikiliza ushahidi wa maafisa kadhaa wa ngazi ya juu ya usalama katika uchunguzi dhidi ya Rais wa Marekani Donald Trump. Maafisa wanaohojiwa hii leo ni watu walio karibu na Trump waliosikiliza mawasiliano yake ya simu na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mwezi Julai. Msaidizi wa makamu wa Rais Mike Pence, Jennifer Williams, na mtaalam wa usalama katika Baraza la Usalama wa Taifa Luteni Kanali Alexander Vindman wanahojiwa hii leo na kamati hiyo ya bunge. Maafisa hao wawili walieleza wasiwasi kuhusu mawasiliano ya simu kati ya Trump na Zelensky ambayo ni kiini cha uchunguzi dhidi ya Trump, akidaiwa kuwashinikiza maafisa wa Ukraine kuwachunguza wapinzani wake kisiasa. Baadaye hii leo kamati hiyo imepanga kumhoji aliyekuwa mjumbe maalum wa Marekani nchini Ukraine Kurt Volker na aliyekuwa mkuu wa maswala ya Ulaya na Russia katika Baraza la Usalama wa Taifa kabla ya kujiuzulu mwezi uliopita Tim Morrison. Trump amesema jana Jumatatu kwamba angependa sana kutoa ushahidi wake wa maandishi kwa kamati hiyo ya bunge kuhusu upelelezi. Tume ya kupambana na ufisadi nchini Kenya imefurahishwa na hatua ya Marekani kumwekea vikwazo vya kuingia Marekani aliyekuwa mwanasheria mkuu Amos Wako pamoja na familia yake. Katika mahojiano na Kennedy Wandera wa VOA mjini Nairobi, mwenyekiti wa tume ya kupambana na ufisadi Kenya Eliud Wabukhala amesema hatua ya Marekani inasaidia sana katika vita dhidi ya ufisadi.
Amerika na Wako, nafikiri ni jambo la Amerika kwa sababu policy ya nchi ya Amerika na vile wanafanya kazi yao, wanajua kiini ambacho wanaanzia ndio wafanye hiyo kazi. Lakini sisi kama sisi tunataka tu kushukuru kwamba commitment yao kwamba wana fight corruption ni nzuri.
Hatua hii ya serikali ya Marekani mnaionaje? Ni hatua ambayo inawapiga jeki ama ni hatua ambayo inaingilia majukumu yenu?
Hapana, sisi tunaipongeza sana. Tumekuwa na ambassador wa Amerika hapa mwezi uliopita actually, na tukaongea kwamba tusaidiane katika ufisadi kwa njia ya kujenga capacity ya staff zetu, kwa njia ya kufanya mikataba ya kurudisha mali ikiwa Mkenya amepeleka mali Amerika ama nchi zingine za nje. Kwa hivyo sisi tunapongeza kwamba juhudi za kupigana ufisadi ziwe extended mpaka huko nje.
Leo mmezindua ripoti kuhusu tabia na mienendo na hisia za Wakenya kuhusu ufisadi nchini Kenya, ripoti ya mwaka 2018. Yapi makuu katika ripoti hii?
Tumeona kwamba Wakenya saa hii at least percentage fulani wanaona kwamba serikali iko committed sana kupigana ufisadi, na mimi naona kwamba watakuwa tayari kusaidiana na tume kama hii ili tujaribu kupigana na ufisadi.
Kwa muda sasa tumeona Kenya ikishirikiana na mataifa ya ulimwengu kuweka makubaliano ya kurejesha mali zilizohifadhiwa nje ya nchi zinazohusiana na ufisadi. Je, mpaka sasa upi mfumo wa kurejesha mali hiyo?
Kwa mwaka huu peke yake property ambayo tumerudisha is valued at about 8.3 billion Kenya shillings. Hiyo yote ingine tumeishikilia iko court case kotini, zingine kama mashamba kama manyumba tumeshachukua. Kwa hivyo tunataka hata pesa tufuatilie, tuzichukue ama tufreeze account zao, ili yule ambaye ameiba asiwe na motisha ya kuendelea kuiba kwa sababu hatapata chochote.
Ni mwandishi wetu wa Nairobi Kennedy Wandera katika mahojiano na mwenyekiti wa tume ya kupambana na ufisadi Kenya Eliud Wabukhala. Kwa miaka mingi raia wa Kenya walijiingiza katika orodha za shirika la UNHCR kama wakimbizi ili kupokea chakula cha msaada baada ya tishio la njaa kubisha hodi katika eneo la wenyeji wa Dadaab. Hata hivyo hawakufahamu kwa alama Za vidole ambazo zinachukuliwa zingewatambulisha kama wakimbizi watakapokuwa wanataka kupata stakabadhi za Kenya kama vitambulisho na haki nyingine za kiraia, anavyoripoti Hubbah Abdi kutoka kambi ya wakimbizi ya Dadaab nchini Kenya, jinsi wa raia hao wanavyojikuta katika hali ya sintofahamu wanapotafuta stakabadhi muhimu.
Safia Osman mwenye umri wa miaka 39 ni miongoni mwa maelfu ya wakazi wa Dadaab waliosajiliwa kama wakimbizi miaka mingi iliyopita. Aliweka uraia wa Kenya kando na kujisajili na wanawe kama wakimbizi baada ya baa la njaa kubisha hodi.
Marka abaaraha na soo kiciyeen, xoolo lama haysan.
Wakati tulikumbwa na baa la njaa na mifugo kufariki, ndio tukaamua kuwa wakimbizi na kupata kadi, nikaongeza watoto.
Ka dambe wixii ilmaha dhalaa ku darsaday lacagtiisa sii ogaadeen. Ilmihii waa ii koreen,
Hiyo kadi imenisaidia kulea watoto, kuwapeleka shule, kupata dawa na lishe bora.
ilmihii akhriskoodii.
Siku ilivyosonga ndivyo uraia wake wa Kenya ukazidi kupotea. Alikosa uhuru wa kutembea kwani alijulikana kama mkimbizi kupitia stakabadhi hizi. Wito wa serikali ya Kenya kwa rai waliosajiliwa kama wakimbizi wajitokeze umemweka Safia katika njia panda, kwani anahitaji uraia wake wa Kenya, lakini hali ya umaskini umemweka katika maisha ya kuendelea kutegemea chakula cha msaada kambini.
Kibanda la'aan waana u baahana, laakiin
Nahitaji sana kitambulisho cha Kenya, lakini pia sitaki kupokonywa kadi ya wakimbizi. Hii kadi hatuwezi tumia kutoroka ughaibuni. Tunapenda sana hapa, na cha muhimu ni chakula ambayo tunapewa kupitia kadi ya wakimbizi.
Safia akiendelea kupiga hesabu yake, maelfu ya wakazi walijitokeza katika shule ya msingi ya Dadaab ambapo zoezi la kuwakagua waliojisajili mara mbili lilianza, kila mmoja akiwa amebeba stakabadhi za shirika la UNHCR. Idadi kubwa yaliyofika kwa ukaguzi ikiwa ni kina mama, watoto na vijana. Wengi walijaribu kukata vitambulisho, ila alama ya vidole viliashiria kuwa wao bado ni wakimbizi.
Mtoto nimepeleka yeye university, nimekaa nje nauza miraa, nimetafutia fees zake, mtoto amemaliza. Saa ile mimi mtoto ananilishe nikule, mtoto yangu amesemekana ni refugee.
Wanaowakagua wakiwa ni maafisa wa serikali, ukaguzi ukiwa wa ulinzi mkali ili kuepuka utovu wa usalama na pia kuhakikisha waliofika ni raia wa Kenya.
Hii ni kazi ambayo inachukua process, na vile unaelewa hii mambo inashikana na mambo ya security, so lazima pia tuchukue wakati wetu pole pole, tukue waangalifu, tupitize watu vetting vizuri, tujue nani ndo wanasema ukweli, nani hatuambii ukweli. Ndio tukipata wale wa Kenya genuine, tutatuma majina yao huko Garissa, ikuwe approved huko pia na county commissioner, ndo baadaye itaenda mpaka Nairobi, ndo baada ya hapo ndo watakuwa watatolewa.
Ukweli ulianza kuzama kwa wakazi wa Dadaab baada ya serikali kupanga kufunga kambi kubwa ya wakimbizi ya Dadaab, zoezi la wakimbizi kurejea nyumbani na kambi kadhaa kufungwa kama vile kambi Os na Ifo 2, na kisha serikali ya Kenya kukabidhiwa shule, hospitali na hata shamba, ishara kuwa wageni wangerejea nyumbani. Kilichosalia sasa kwa wakazi hawa ni kusubiri iwapo matokeo yatathibitisha wao ni raia wa Kenya. Hubbah Abdi, VOA, kambi ya wakimbizi Dadaab.
Kansela wa Ujerumani Angela Merkel ametoa wito kwa viongozi wa Afrika kuonyesha uwazi na ukweli ili kuweza kuwavutia wawekezaji muhimu wa kigeni alipokuwa anafungua mkutano wa tatu wa viongozi kati ya Afrika na mataifa tajiri 20 duniani G20. Mkutano huo unaofahamika G20 Compact una lengo la kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi na kibiashara kati ya mataifa tajiri na Afrika. Merkel amesema makampuni ya kiwango cha wastani ya Ujerumani yanataka kufahamu kimakini ni wapi wanaweza kuwekeza kwa hakika na kwa masharti gani. Kiongozi huyo wa Ujerumani amesema mpango wa kuhamasisha makampuni ya Ujerumani kuwekeza Afrika utabuniwa ili kuongoza makampuni hayo kuwekeza zaidi barani Afrika. Mpango wa chakula wa Umoja wa Mataifa WFP umeonya hii leo kwamba janga la kibinadamu katika nchi za kanda ya Sahel, Afrika Magharibi, linazidi kuwa baya kutokana na kuendelea kwa ghasia na athari za muda mrefu kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa.
WFP imeeleza kwamba Burkina Faso ndio kitovu cha matatizo makubwa ya upungufu wa chakula pamoja na mataifa ya Sahel ya Kati, na nchi hizo zinahitaji msaada wa dharura wa haraka ili kuokoa maisha ya watu katika kanda hiyo. Mkurugenzi mtendaji wa WFP David Beasley amesema mzozo mkubwa wa kibinadamu unajitokeza zaidi Burkina Faso, ambako karibu watu nusu milioni wamelazimika kukimbia makazi yao na theluthi moja ya nchi hiyo iko katika vita dhidi ya ugaidi. Wanajeshi 24 wa Mali wameuliwa na 29 kujeruhiwa baada ya msafara wao wa kupiga doria uliposhambuliwa kaskazini mwa nchi jana Jumatatu. Msemaji wa jeshi la Mali amesema wanamgambo 17 wameuliwa pia wakati wa shambulio hilo lilitokea katika mji wa Tabankort, jimbo la Gao, wakati wa operesheni ya pamoja ya kupiga doria na wanajeshi wa Niger dhidi ya wanamgambo wanaoendesha shughuli zao karibu na mpaka kati ya nchi hizo mbili. Maafisa wa jeshi hawajataja waliofanya shambulio wala kutambulisha ni kundi gani lilohusika. Makundi yenye mahusiano na Al-Qaida na Islamic State yamekuwa yakifanya shughuli zao katika kanda ya Sahel na kuvuruga usalama nchini Niger na Burkina Faso. Na hatimaye polisi wa Lebanon wamesukumana na waandamanaji waliokuwa wanajaribu kuwazuia bunge kuingia bungeni kwa kikao muhimu cha kuteua wajumbe wa kamati mbalimbali za bunge. Wabunge walikuwa pia wajadili juu ya mswada wa sheria wenye utata wa kutoa msamaha ambao ungelisababisha mamia watu kuachiliwa huru. Maandamano na malalamiko ya Lebanon yamekuwa yakiendelea kwa mwezi mmoja sasa, ambapo waandamanaji wanawataka wanasiasa wote wakongwe waache madaraka, wakiwalaumu kwa ulaji rushwa na kuporomoka kwa uchumi wa taifa hilo la Mashariki ya Kati.
Habari nyingine zimesomwa na Abdu Shakur Abud. Hii ni Sauti Amerika. Mapema mwezi huu Umoja wa Afrika AU ulimsimamisha kazi balozi wake hapa Marekani Arikana Chihombori Quao kutokana na kile kinachosemekana ni ukosoaji wake wa baadhi ya mataifa ya magharibi kunyanyasa Afrika kiuchumi. Hata hivyo, watu wengi kote ulimwenguni wamejitokeza kumtetea wakisema kuwa ulikuwa ni uonevu fulani dhidi yake. Mwenzangu Harrison Kamau mwishoni mwa wiki alibahatika kukutana naye kwenye jimbo la Maryland na kwanza akamuuliza sababu hasa ya kuacha wadhifa wake kwenye Umoja wa Afrika.
I did not intentionally leave. With what I know, France had something to do with it, and I'll leave it at that.
Sikuondoka kwa hiari.
But otherwise, I did not resign.
Ninachokifahamu ni kuwa Ufaransa huenda ihusika, ingawa sisemi mengi.
But be it as it may, advocating for the diaspora, for me, I happen to realize that for true change to come to Africa, it has to be brought by the African diaspora.
Nimegundua kwamba ili kuleta mabadiliko ya kweli barani Afrika, ni lazima shinikizo lianze na Waafrika wanaoishi mataifa ya nje. Watu hao wanajulikana kama wana diaspora, wanalo jukumu kubwa la kuleta mabadiliko barani Afrika.
The diaspora have a very important role to play in building of the Africa that we want.
Kile ambacho Afrika inahitaji ni Waafrika wanaoishi nje ya Afrika.
The capacity that Africa needs to build a sustainable Africa is in the diaspora.
Hilo lieleweke kinaga ubaga.
Let's make no mistake about
Mwanadiplomasia huyo pia alikuwa na haya kusema dhidi ya nchi ya Ufaransa.
it. France is unique in the sense that they are demanding that actual reserves be given to France from countries that desperately need those reserves.
Ufaransa ni ya kipekee kwa kuwa inalazimisha mataifa maskini kuwekeza fedha zao nchini humo.
So that differentiates France from the other colonizers.
Hilo linaweka Ufaransa kwenye kundi la kipekee miongoni mwa nchi za kikoloni.
Once that situation with the pact for the continuation of colonization is addressed, France must abolish that pact.
Swala la mkataba wa mwendelezo wa ukoloni litakapoangaziwa, basi Ufaransa haitakuwa na budi ila kuondoa sheria hiyo ya kikoloni.
Then they become on the same level as the other colonizers.
Kwa kweli tuna shida kubwa kutokana na ngome za kikoloni ambazo zinajuhumu hata juhudi za kiongozi.
So we do have an issue with the stronghold of the colonizers, which makes it very difficult even for the leaders to be able to move forward.
Ufaransa ndiyo inayoongoza kwenye hujuma.
But France is the biggest perpetrator. No.
Na kwa mara ya kwanza Jumatatu, Umoja wa Afrika umetoa tamko kuhusu kufukuzwa kwa balozi huyo, ikisema alifukuzwa kwa sababu ya kutumia fedha katika miradi ambayo haikuidhinishwa na Umoja wa Afrika. Nakamilisha awamu ya kwanza ya Duniani Leo, nachukua mapumziko ya muda mfupi kupisha matangazo, kisha nirejee na sehemu ya pili. Hii ni Sauti ya Amerika, VOA.
Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika VOA. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Balozi wa Uganda nchini Marekani Sebujja Katende amedai kwamba wanasiasa wa upinzani nchini Uganda wanapanga kuipindua serikali ya Rais Yoweri Museveni kwa kufanya maandamano na kueneza habari za uongo kwamba utawala wa nchi hiyo hauheshimu haki za kibinadamu. Katika mahojiano kwenye kipindi cha Africa 54 hapa Sauti Amerika, Sebujja amedai kuwa picha wanayoeneza wanasiasa wa upinzani wakiongozwa na mbunge Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine katika jumuiya ya kimataifa, ikiwemo ripoti za polisi kutumia nguvu kuzidi kiasi dhidi ya upinzani, mauaji na uvunjaji wa haki za kibinadamu, ni ya kuchafua sifa ya utawala wa Rais Museveni na wala sio hali halisi ilivyo Uganda.
Uganda is a peaceful and stable country.
Uganda ni nchi salama na tulivu na sio Uganda ambayo mbunge Kyagulanyi anazungumzia.
Not the Uganda Honorable Kyagulanyi is portraying.
Uchumi wetu umekuwa ukikua kwa zaidi ya asilimia 6 kila mwaka.
We have been growing at over 6% in our economy.
Tuna wawekezaji kutoka Marekani, ikiwemo kampuni ya Adlibs ambayo ni mzalishaji mkubwa wa nafaka.
We have businesses from the US.
Idadi ya watalii imekuwa ikiongezeka kila mwaka.
Recently, there is Abilis, the US company in Uganda.
Kwa hivyo sio Uganda inayozungumza Kyagulanyi.
Katende amedai kwamba wanasiasa wa upinzani nchini Uganda wamekataa kabisa kufuata sheria, akidai kwamba utawala wa Museveni umeweka mazingira mazuri ya kukuza demokrasia na uhuru wa kujieleza.
The issue here is for the politicians in Uganda, especially those of the opposition, to hide behind demonstrations, to hide behind notions of freedom, to cause insurrection.
Wanasiasa wa upinzani nchini Uganda wanataka kutumia maandamano na mikutano ya siasa na uhuru wa kukusanyika kumpindua ya Rais Yoweri Museveni. Hawataki kuheshimu sheria na lengo lao ni kuvutia huruma kutoka kwa raia.
That is the
Balozi Katende amesema haya siku chache baada ya kiongozi wa upinzani Dr. Kizza Besigye kukabiliwa na polisi katika kisa ambacho kilisababisha hasira kubwa nchini humo na hata kujadiliwa bungeni. Mbunge Bobi Wine naye amekuwa akizuiliwa nyumbani kwake na tamasha zake za muziki kuzuiliwa. Bobi Wine amekuwa hapa Marekani akieleza jumuiya ya kimataifa jinsi hali ya kisiasa ilivyo Uganda. Wapalestina wamekasirishwa na uamuzi wa Marekani kutambua makazi ya walowezi wa Wayahudi kuwa halali baada ya waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Mike Pompeo kutangaza kwamba Washington inabadili msimamo wake juu ya swala hilo. Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya na jumuiya ya kimataifa zimetoa taarifa kupinga uamuzi huo na kukumbusha kwamba makazi yote ya Wayahudi katika ardhi ya Palestina inayokaliwa pamoja na Jerusalem Mashariki ni kinyume cha sheria za kimataifa na kutoa wito kwa Israeli kusitisha kabisa upanuzi wa makazi ya walowezi. Hadi jana Jumatatu, sera rasmi ya Marekani kwa misingi ya kisheria iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Kigeni mwaka 1978 ilikuwa ni kwamba makazi ya walowezi kwenye ardhi ya Palestina yalikuwa yanakwenda kinyume na sheria za kimataifa. Mgombea kiti cha rais wa chama cha Democrat hapa Marekani Bernie Sanders katika ujumbe wa Twitter amesema makazi ya walowezi ya Wayahudi kwenye ardhi inayokaliwa na Wapalestina inakwenda kinyume na sheria za kimataifa na kwamba rais wa Marekani anahujumu juhudi za kidiplomasia. Maafisa watatu wa usalama wameuawa na watu wanaodhaniwa kuwa waandamanaji nchini Iran, vikiwa vifo vya hivi karibuni katika maandamano ambayo hayajaonyesha dalili za kupungua kasi licha ya juhudi kubwa za maafisa usalama kuwakamata waandamanaji na kuzima huduma ya internet. Vifo vya maafisa usalama vinafikisha idadi ya watu watano ambao wameuawa katika maandamano hayo ya nchi nzima yaliyoanza Ijumaa baada ya serikali kutangaza nyongeza ya bei ya mafuta ya petroli kwa asilimia 50. Hali ya wasiwasi inaendelea mjini Tehran baada ya serikali kuzima huduma ya internet. Vituo viwili vya kuuza mafuta ya petroli vimechomwa moto katikati mwa Tehran. Moto huo umeteketeza majengo yaliyo karibu pamoja na kituo cha polisi. Maandamano yalianza Tehran Ijumaa na kusambaa hadi katika miji mingine zaidi ya 20 kote Iran. Waandamanaji wakichoma moto benki, vituo vya kuuza mafuta, kuzuia usafiri na magari na kupora maduka. Uchumi wa Iran unapitia hali ngumu tangu mwezi Mei Rais Donald Trump alipoiondoa Marekani kutoka mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015 na kuiwekea Iran vikwazo vipya vya kiuchumi. Unatazama Sauti Amerika kutoka Iran. Tuelekee Hong Kong ambako China imesisitiza kwamba ndiyo yenye mamlaka ya kikatiba kufanya uamuzi wowote kuhusu Hong Kong, huku ikishutumu uamuzi wa mahakama Kuu ya Hong Kong ya kupiga marufuku waandamanaji kufunika nyuso zao. Uamuzi huo wa China umesababisha hisia kali kutoka kwa wanaharakati wa Hong Kong baada ya miezi kadhaa ya maandamano mabaya kutokana na wasiwasi kwamba Beijing ilikuwa inateka uhuru wa mji huo mkuu wa kibiashara. Mahakama Kuu ya Hong Kong iliamua Jumatatu kwamba hatua ya serikali kupiga marufuku waandamanaji kufunika nyuso zao ilikuwa kinyume cha katiba. Lakini Beijing imesema mahakama imefanya maamuzi yaliyo juu ya mamlaka yake. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amesema serikali ya Hong Kong ina jukumu kubwa la kumaliza maandamano ambayo yamegubika mji huo kwa muda sasa, akiongezea kwamba pande husika katika mgogoro huo zinastahili kujiepusha na ghasia. Matamshi ya Pompeo yanajiri wakati maafisa wa Hong Kong wakitumia nguvu kuvunja maandamano ya wanafunzi katika chuo kikuu baada ya Beijing kuonya kwamba huenda ikaingilia kati kumaliza mgogoro huo. Pompeo amesema kwamba juhudi za maafisa wa usalama kukabiliana na waandamanaji pekee haziwezi kurejesha utulivu Hong Kong na kutaka kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam kuanzisha uchunguzi wa wazi kuhusu maandamano hayo ili kujua ama kuwajibika. Matamshi ya Pompeo yanajiri siku moja baada ya polisi kutumia nguvu kuvunja maandamano ya wanafunzi katika chuo kikuu cha Polytechnic, anavyosimulia Hadija Riami katika ripoti iliyoandaliwa na Bill Gallo kutoka Hong Kong.
Wimbi la wanafunzi walikuwa wakikimbia kutoka chuoni hapo huku kukiwa na moshi uliotanda kutokana na gesi ya kutoa machozi na risasi za mpira, wakijaribu kuvunja vizuizi vya polisi. Wengi wao hawakufanikiwa kutoroka. Ilikuwa ni jaribio la pili la wanafunzi waliokuwa wakikimbia kutoka eneo hilo la chuo kikuu ambalo limezingirwa na polisi wa kutuliza ghasia tangu siku ya Jumapili jioni. Kilichoonekana kwenye chuo kikuu cha Polytechnic ni mamia ya waandamanaji walikuwa wakisogea kuelekea kwenye vizuizi ambavyo wameviweka wenyewe kwa muda wa wiki moja iliyopita. Polisi walitumia gesi ya kutoa machozi kukabiliana nao. Polisi waliwatia mbaroni mamia ya watu ambao walishutumiwa kwa ghasia na kuchochea ghadhabu kali miongoni mwa wakazi katika eneo hilo.
What we just saw here at Polytechnic University was seemingly hundreds of protesters streaming from the spot where they barricaded themselves at this university for the past week.
Kilichoonekana kwenye chuo kikuu cha Polytechnic ni mamia ya waandamanaji waliokuwa wakisogea kuelekea kwenye vizuizi ambavyo wameviweka wenyewe kwa muda wa wiki moja iliyopita.
Police pursued with tear gas.
Polisi walitumia gesi ya kutoa machozi kukabiliana nao.
There were
Hali ilikuwa ya vurugu sana.
Polisi waliwatia mbaroni mamia ya watu ambao walishutumiwa kwa ghasia na kuchochea ghadhabu kali miongoni mwa wakazi katika eneo hilo.
I can't imagine it is happening in Hong Kong actually.
Siwezi kufikiria kitu kama hiki kinatokea Hong Kong.
After so many things happened, because we are like a civilized city and we are witnessing.
Mji huu ni wa wastaarabu na tunashuhudia vitendo vingi ambavyo si vya kistaarabu.
Hii ni baadhi ya ghasia kubwa dhidi ya maandamano ya kuipinga miezi mitano iliyopita. Imechochea wasiwasi kwamba kuzingirwa huko kutamaliza msako mkali. Wanafunzi walijiweka vizuri kwenye eneo la chuo kikuu mwanzoni mwa wiki iliyopita na kuweka shehena ya silaha za kutengenezwa kienyeji kama vile mabomu ya petroli na manati. Wanafunzi wanataka yafanyike mageuzi ya kidemokrasia katika eneo hilo ambalo lina utawala kiasi. Hadi hivi sasa serikali imekataa kukubali matakwa ya waandamanaji. Khadija Riami, VOA, Washington.
Hii ni Sauti Amerika. Katika makala ya afya, mwandishi wetu wa Nairobi Hubbah Abdi anaangazia ugonjwa unaoambukiza ngozi ya binadamu ambapo ngozi hukauka, kuwa ngumu na hata kupasuka pasuka kisha kubadilisha kabisa sura ya mgonjwa.
This was me, and this is who I am today, and I don't have any regrets whatsoever.
Farah Kalek anaangalia picha yake alipokuwa na umri wa miaka 17, urembo wake ukidhihirika wazi. Miaka 15 baadaye, Farah bado anajiona mrembo, ila kwa wengine huyu siye Farah waliyemjua. Anaugua ugonjwa wa scleroderma unaofanya ngozi na viungo kuwa vigumu kutokana na kujikaza na unabadilisha rangi ya ngozi na hata kufanya mifupa kudhoofika.
So basically, it's an autoimmune disorder.
Hii ni ugonjwa ambayo kinga za mwili zinapigana wenyewe badala ya kinga zingine kunilinda.
My immune system is attacking my body instead of protecting
Imevamia ngozi yangu na sasa ni ngumu sana.
Aliogopa kujiangalia kwenye kioo au hata kuweka picha zake kwenye mitandao ya kijamii.
So I went from a Very healthy, normal looking, huge girl to a very different looking.
Nilikuwa msichana mwenye afya na mnene, lakini sasa niko tofauti. Nimekonda, lakini namshukuru Maulana.
Lakini siku ilivyosonga ndivyo alibaini kuwa ni ugonjwa ambao hauna tiba, ila sasa ni wakati wa kujikubali.
I don't want to hide anymore. I want to live my life.
Sitaki kujificha tena. Nataka niishi maisha yangu licha ya ugonjwa wangu.
Despite this condition, that doesn't mean that I can't live my life.
Haimaanishi siwezi kuishi, hata kama ni kujitokeza, nitajitokea.
I want to live, and that.
Safari yake na ugonjwa huu wa scleroderma haukuwa rahisi. Vipi angesimama mbele ya umati, kwani alipopita macho yote yalielekea kwake.
I stopped caring what people think. I used to care a lot,
Niliwacha kufikiria watu wanasema nini. Nilikuwa najali sana na ilinifanya kuogopa, lakini sasa nimekuwa mkubwa na hii ni safari yangu ya kipekee.
very conscious and very scared. But
Daktari Etau Ekwoma anasema kwa mwaka wagonjwa zaidi ya 40 wanajitokeza wanaugua ugonjwa huu. Ni ugonjwa ambao unaleta msongo wa mawazo na wanaoathirika zaidi wakiwa ni wanawake.
Wengi wa wagonjwa wa scleroderma ni wanawake na wengi ni wachanga, na hiyo mabadiliko ya kimaumbile ya mtu huwa inaleta wasiwasi kwao na wanashangaa kama wataishi. Lakini wagonjwa wengi wa scleroderma wanashikana pamoja, wanawasiliana, wanasaidiana kimawazo, na pia kuna wale counselors na kuna madaktari sisi wenyewe pia tunawapatia ile support na kuwaonyesha kuwa hata kama hiyo imetokezea, lazima mtu aendelee na maisha.
Farah amejikaza kutafuta kazi, ila ugonjwa wake umemfungia nje. Akiwa nyumbani, aidha awe anatazama vipindi tofauti au ajifunze mapodozi, angalau asikumbwe na msongo wa mawazo. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Shukran Hubbah Abdi. Wengine wanasema kuishi ni bahati, na jinsi unavyoishi kila siku ndio mawimbi na mambo mengine yanakubana katika maisha yako ya kila siku. Msikilizaji, kesho vile vile tutakuwa tukiangazia habari ambayo inaendelea kutanda hapa Marekani ya uchunguzi dhidi ya Rais Donald Trump, hatua ambayo ni ya kipekee na hufanyika nadra sana. Na hii leo wale ambao wanatarajiwa kufika mbele ya kamati hiyo kuhojiwa ni pamoja na msaidizi wa makamu wa rais Mike Pence, Jennifer Williams na mtaalam wa usalama katika baraza la usalama Luteni Kanali Alexander Vindman ambao watahojiwa miongoni mwa maafisa wengine wa ngazi ya juu. Trump naye vile vile amesema anataka apate fursa aweze kuhojiwa, lakini kwa maandishi. Nakomea hapo kwa leo. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Niruhusu msikilizaji nikutakie usiku mwema, usiku mtulivu. Mimi naitwa Kenneth Bwire.